Uzinduzi mkubwa wa hamasa ambao tunakwenda kufanya kesho kule Chanika. Kwa hiyo leo tumemtembelea mmoja kati ya wadau wakubwa wa Simba Sports Club, Bana Nevada, hapa ofisini kwake Mwenge, kwa ajili ya kuja tukutia amsha, kuwasalimia wana Nevada, lakini kuwakaribisha kwenye mchezo wetu wa tarehe 18. Lakini kubwa kabisa ni kuambia tu kwamba wafanyavyo tarehe 18 mapema kabisa wafunge Nevada waje Benjamin Mkapa. Na huu utakuwa ni utaratibu wa kuwatembelea wadau wetu katika maeneo yao ya maofisi, kuwachezeshia Kigoma, lakini kubwa kuwaambia kwamba tuna jambo kubwa katika siku husika. Kwa hiyo hapa hii leo ni dodoso tu, balaa kubwa kabisa tunakwenda kulifanya kesho katika tawi la Simba Chanika Msumbiji. Lakini ratiba kamili itakuwa tutaanzia msafara wetu Buguruni Sheli kuanzia majira ya saa 4 asubuhi. Msafara utakuwa ni mkubwa sana kama wa rais wa China. Tutaanzia hapo safari moja kwa moja. Kituo cha kwanza itakuwa ni Gongo la Mboto. Tutasalimia kidogo Gongo la Mboto pale na kuamsha. Baada hapo safari itaendelea mpaka Pugu Mnadani, wanakochinja na kuuza nyama. Tunakwenda pale kujifunza namna ya kuchinja ili Jumamosi tukamchinje Horoya. Baada ya Pugu Mnadani, safari itakuwa ni moja kwa moja sasa kuelekea Msumbiji Chanika, ambako ndiko itakuwa ni kituo chetu cha mwisho. Kwa ufupi ni kwamba tunakwenda kuiteka Chanika siku ya kesho. Kwa muda wa masaa mawili matatu Chanika itakuwa chini ya mnyama Simba Sports Club. Lakini kwa nini tunakwenda Chanika safari hii? Watu wa Chanika na maeneo ya huko nje ya mji huwa wanahisi kama zoezi la kuja uwanjani kama sio jukumu lao hivyo, kwa sababu ni mbali. Wengi wanaamini ya kwamba wanaopaswa kwenda uwanjani ni wale watu wa karibu, Temeke, Mbagala, Yombo na maeneo kama hayo. Sasa tunawafuata watu wa Chanika kuambia kwamba hata nyinyi tunawahitaji Benjamin Mkapa. Chanika ni mbali, lakini ukipanda gari yako moja tu, yale madude makubwa yale maesha yanaitwa yale moja wa mpaka Tazara, unashuka Tazara, unachukua chombo nyingine pale mpaka Benjamin Mkapa, unaingia pale Jumamosi, tunamnyoa Horoya, unachukua chombo yako, unarudi Chanika kuendelea na maisha yako. Kwa hiyo kesho itakuwa ni siku maalum ya kwenda kufanya balaa kubwa Chanika, lakini niwakaribishe wanasimba wote ambao wanahitaji kujumuika kwenye msafara huo. Safari yetu itaanzia Buguruni Sheli. Yoyote anayehitaji kuja, njoo tuna miguu yako. Usafiri wa kwenda Chanika na kurudi upo na ni bure.
Sawa, nini ambacho kimekuvutia zaidi semaji la CAF kuja kwenye tawi la kisasa, naweza nikasema hivyo, tawi ndani ya ofisi, tawi la Nevada?
Kwanza hapa kuna wanasimba wengi sana na tunampongeza Nevada. Sijajua huwa anafanya recruitment. Wapo mashabiki wa timu nyingine tumewaona, lakini asilimia kubwa ya watumishi wa Nevada ni Simba Sports Club. Kwa hiyo tukaona wacha twende tukamsalimie Nevada, na wako wafanyakazi wengi sana hapa ambao ni Simba ambao wana mpango wa kwenda uwanjani siku ya Jumamosi. Kwa hiyo wanapilika pilika nyingi, kwa hiyo hapa tunawauzia tiketi na haitoishia hapa Nevada peke yake. Maofisi mengine vile vile yenye wanasimba wengi, yenye matawi ndani ya ofisi, yenye makundi ndani ya ofisi. Simba tunakwenda hapo kwa ajili ya kwenda kuwasalimia, kwenda kuwauzia mchezo wetu wa Jumamosi.
Ahmed, historia imewahi kutengenezwa dhidi ya Nkana katika dimba la Benjamin Mkapa. Safari hii mnakwenda kucheza na Horoya, tutarajie nini?
Tutarajie mwendelezo wa historia. Simba huwa haturudi nyuma. Simba huwa tunaandika historia moja leo, kesho tunakwenda kuandika historia ya pili. Tuliwafunga kwenye mechi kama hii hii AS Vita Club. Ile Nkana ilikuwa ni ya kuingia group stage. Tukamnyoa tukaingia group stage. Hii ya kwenda robo finali, kutoka group stage kwenda robo finali. Mazingira kama haya yalitokea kwenye mechi dhidi ya AS Vita. Tulihitaji ushindi na tukaupata ushindi. Chama pamoja na Shabalala Zimbwe Junior wakatupeleka robo finali. Mazingira kama haya yalijitokeza pia msimu uliopita, lakini ni kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenye mazingira kama haya alikuja Jenda Marie, tukamnyoa nyumbani kwetu, tukachukua alama tatu, tukaenda robo finali. Hii imejirudia tena kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, na safari hii ni dhidi ya Horoya. Kwa hiyo tunakwenda kuandika historia nyingine.
Kama ile ya Gendarmerie, kama ile ya AS Vita. Lakini hii ni ya special zaidi, ni ya kipekee zaidi kwa sababu tunakwenda kucheza na mtu ambaye naye vile vile anahitaji nafasi. Horoya sio kama anasindikiza Ndimile. Horoya naye vile vile anahitaji nafasi. Akitufunga amekwenda robo finali. Maana yake ni kwamba hii ni mechi ya kwenda kugawana urithi, wakose wao ama tupate sisi. Lakini kama haitoshi, Horoya sio timu ya kawaida kawaida hivi, ni moja kati ya timu bora na ngumu barani Afrika. Ndio maana anasema mechi hii ina uspesho wake, ni timu ngumu zinakwenda kuamua mustakabali wa timu mojawapo. Na sisi Simba hatuko tayari kwa namna yeyote ile ndani ya nchi yetu, ndani ya ardhi yetu, ndani ya uwanja wetu, ndani ya watu wetu 60,000 na wengine walobakia kuangalia majumbani, tumpe mtu nafasi ya kwenda robo finali kupitia mgongo wetu. Simba ya hivyo haipo. Tunafahamu mpira ni mgumu, mpira unadunda, Horoya wako vizuri, lakini hatuko tayari. Narudia tena, hatuko tayari Horoya kupata nafasi ya kwenda kucheza robo finali kupitia Simba Sports Club. Kesho Jumamosi tunakwenda kucheza kwa nguvu zote, kwa maarifa zote, kwa juhudi zote, na wachezaji wanatambua ya kwamba ili tuweze kuvuka kwenda hatua ya robo finali lazima watimize wajibu wao kwa 100%. Na hatuna mashaka, kikosi chetu kiko barabara, tuna beki bora Inonga, lakini kama haitoshi tuna mchezaji bora wa CAF wa wiki Clatous Mwamba Chota Chama. Tunatoa wapi wasiwasi? Kwa hiyo tunaamini katika wao watakwenda kuifanya hii kazi kwa ubora na ukamilifu wa hali ya juu. Yaani kinachoichelewesha Simba kwenda kucheza robo finali ni muda tu.
Ahmed, nimekuwa nikifuatilia baadhi ya michezo ya Simba, mashabiki kama wanakuwa wamelala hivi, pengine safari hii kuna kaubunifu chochote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba amsha amsha zile basi kama inaanza kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 iwepo?
Aulize mmoja moja. Kwanza mashabiki wa Simba hawajawahi kulala, ila kuna wakati tunapoa. Kuna wakati unajua lazima utenge muda wa kumwomba Mungu uwanjani. Sasa isikute wewe unaonaga ule muda wa kumwomba Mungu, muda wa tasbihi, muda wa dhikr, muda wa maombi, ule muda lazima kuwe kuna utulivu mkubwa. Lakini asilimia kubwa ya mechi zetu kuna kuwa na amsha amsha. Lakini lipo kundi maalum kwa ajili ya kutengeneza hamasa, yani wao ndio wana moderate na kuregulate uwanja, wao ndo wanaanzisha mashambulizi alafu mashabiki wengine wanapokea ile hamasa. Kundi linaitwa Mwanzo Mwisho, Mwamwi, nyuma ya goli hapa. Wao jukumu lao ni kuanzisha mashambulizi ya ushangiliaji, alafu uwanja wote unapokea na watu wote manake wanakuwa wanawaangalia wao namna ambavyo wanashangilia na uwanja unashangilia. Lakini kwa kuwa watu 60,000 ni wengi, uwezo wa kuwa control wote kushangilia ni ngumu. Ndio maana tunasema ya kwamba kila mmoja Jumamosi aje uwanjani akiwa anamzuka tayari, yani aje akiwa ameshajilipua tayari, amechanganyikana, ameshavurugwa, yani kama una uwezo wa kujibusti kwa namna yeyote ile, wewe fanya hivyo, njoo uwanjani ukiwa tayari umeshakuwa mwehu, umeshakuwa chizi. Yani usije uwanjani kama unakuja kwenye mtoko, yani njoo uwanjani kwa kazi. Yani njoo umeshavurugwa, yani shati lako umeshalivua, jezi yako umetundika hapa. Yani Horoya wenyewe wajue kabisa leo hii wanakwenda kucheza katika mazingira magumu. Kwa hiyo mimi nawasisitiza sana mashabiki wa Simba wasikae kinyonge siku hiyo, wasilowe. Kwanza ni siku yetu, ni siku ya kuipeleka Simba robo finali. Kwa lazima tuingie pale Benjamin Mkapa tukiwa na mihemko, tukiwa na mzuka kweli kweli. Alafu kitakachobaki itakuwa ni kina Chama, wakina Kibu, wakina Sako kuweka mipango watu wale robo finali.
Semaji, umesema leo, lakini baada ya hapo hujatuambia nini kitaendelea, kwa sababu mechi ni Jumamosi, ama hili zoezi la hamasa litakuwa na kikomo?
Tunakwenda ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi. Baada ya tukio la kesho Chanika, ratiba ya Alhamis tutapeana, lakini niseme tu ya kwamba tutakuwa na mfululizo wa matukio ya kutisha ndani ya wiki hii. Tunataka Afrika ijue ya kwamba Tanzania kuna Simba, Afrika kuna Simba na wana uwezo wa kucheza mechi wiki nzima. Yaani hapa tunachokifanya sisi Simba ni kuicheza hii mechi wiki nzima. Tumeanza jana, kesho, Leo, kesho kutwa, mpaka siku ya, yani tunaingia pale uwanjani siku ile tunakiwa tayari tumeshachangamka. Baada ya mechi tunakuwa tumechoka kweli kweli, tunakwenda kushangilia huku tumelala. Kwa hiyo Jumatano kesho njoeni Chanika, waandishi wote karibuni, na msijali, mtapata na mihogo kule, kuna mihogo mingi sana Chanika.
Semaji, wakumbushe namna ya kumpigia kura Chama.
Ni kwenye yani ameshashinda.
Tayari kashinda.
Ameshashinda.
Kumbe.
Yani sisi Simba Sports Club nakupa hilo. Ukatuwekea pale kwa mfano Jimson Steven Mwanuke, alafu anashindana na Ronaldo na Messi kwenye swala la kupiga kura, tutawaacha tu.
Nani?
Kwenye kupiga kura Simba Sports Club tunakuacha vizuri tu.
Hongereni.
Ahmed, Kila suala ama kila jambo lina impact yake.
Asante sana.
Hem, tuambie katika moja ya kitu ambacho mnakipata katika hamasa, kuna dodoso wote ambao mmeshawahi kuipata, mtu amehama timu kuhamia Simba baada ya kufika mitaani nini na kwenda kuzungumza na wana Simba?
Anayehama timu mara nyingi anakuwa na upungufu kidogo wa akili. Mtu timamu hawezi kuhama timu, lakini wanavutiwa na hamasa zetu, na sisi tunawakaribisha kwenye hamasa zetu waje wa enjoy.
Okay, wale wazungu tuliwaona juzi uwanjani, kuna mwendelezo wa kuendelea kuwaleta, maana walikuwa na vibe kweli kweli, na baada ya kupata ushindi, eh?
Simba ni timu ya dunia nzima. Tuna wazungu, tuna Waarabu, tuna Waisrael. Yani Simba ni timu ya dunia nzima. Kwa hiyo utaona wazungu, utaona Wapemba, utaona Waarabu, utaona kila namna Simba Sports Club. Tuna watu wengi. Ni Worldwide Football Club team.
Ahmed, hapo umesema Wapemba umetisha sana. Neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanatarajiwa kuweza kufika katika tarehe 18 ya mwezi wa 3 2023.
E bana, kwanza mashabiki wa Simba niwaambie kwamba hii mechi ya Jumamosi sio mechi ya kawaida. Hii ni mechi ya kugawana urithi sisi na Horoya. Yaani ni either Horoya washindwe kwenda robo finali ama Simba twende robo finali. Yaani ndio option pekee ambayo ipo siku ya Jumamosi. Lakini yote haya hayatawezekana kama wanasimba watajifungia majumbani kwao alafu wasikuje Benjamin Mkapa. Mimi ninaamini Benjamin Mkapa ikiwa 60,000 watu, 60,000 watu, ninaamini Horoya hana pa kutokea. Na nikiri ya kwamba mpaka hivi sasa ikiwa ni siku ya pili tu ya kufanya hamasa, mwamko ni mkubwa sana. Watu wa mikoani huko wamehamasika sana mpaka hivi sasa. Kuna gari zisizopungua tatu, na sio gari ndogo, ni Costa isiyopungua tatu kutoka Mbeya zinakuja. Kuna gari isiyopungua 4 Costa kubwa kutoka Tanga, kuna gari kutoka Moshi, Arusha. Kwa hiyo wale wa Dar es Salaam niwaambie tu kwamba tiketi zao wanunue mapema. Wakisubiri siku ya kumtoa mwali siku ya Jumamosi, wanaweza wakaangalia mechi nje ya uwanja, kwa sababu watu wa mikoani ni wengi. Yaani kuna uwezekano mkubwa tarehe 18 mikoani kusiwe na watu, watu wote wakawa Dar es Salaam.
Hapatoshi, hebu tuambie swala la kujaza uwanja ni swala la Simba. Endapo imetokea watu 60,000 wakaujaza uwanja, mmejiandaaje kwa wale mashabiki ambao watafika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na ambao wapo maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam?
Waje watu wote tu, tutaenea pale Benjamin Mkapa.
Acha basi.
Sisi Simba tunajua namna ya kukaa. Tukaenea watu wote pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nyie njoeni tu.
Shukrani sana.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.